Mungu wetu hana shida na sisi, ila sisi ndo tumemwekea mipaka ya kutuhudumia. Mungu wetu hajashindwa kufanya, ila sisi ndo tumemwekea mipaka ya kufanya. Mungu wetu hajashindwa kutuponya, ila sisi ndo tumemwekea mipaka ya kutuponya. Mungu wetu hajawahi kushindwa kutufanyia maisha mapya kabisa, ila sisi ndo tumeweka mipaka. My Holy Spirit, ndani ya ufahamu wako elewa wapi umemwekea Yesu mipaka asikuhudumie. Level ya kumwamini imekuwa ndogo kwa sababu ya aina ya vitu unavyoviona kwa macho. Umemwekea mipaka kwa sababu ya aina ya vitu unavyovisikia, vitisho vya kelele unavyovisikia. Ndio maana sasa hivi ndani ya kanisa wameinuka watabishaji, wako kanisani. Wako kanisani, wanasema hatutaki kelele. Wanasema sisi ni wastaarabu, sio sehemu ya ibada yetu. Hao ni wapinga Kristo kabisa. Maandiko yanasema Yesu ameketi katikati ya sifa, alafu wanainuka watu wanaojua wana vyeo, wanasema hatutaki kelele. Elewa kwamba moyo wa ibada umeondoka. Moyo wa kumthamini kwamba Yesu ni yeye Yesu umeondoka ndani ya kanisa. Nisikilize, unaweza ukajichukulia namna ulivyo ukaona ni mdhaifu kwa sababu hauna fedha, kwa sababu wewe sio mtu mwenye cheo ndani ya kanisa, kwa sababu wewe si mtu ambaye umepewa nafasi, labda sio mzee wa kanisa, ukajichukulia tu kawaida. Lakini Mungu akikutazama wewe, anaona kanisa linavuka kupitia wewe. Nyanyua mikono yako juu namna hiyo. Ninasema umejichukulia tu kawaida. Umejichukulia tu kawaida. Mungu akitafuta mtu na asimuone kwenye nafasi, anaweza tu akamuinua na mtoto mdogo kama huyu, alafu akasimama kwa ajili ya kanisa na likainuka likafika kwenye misingi yake. Mungu afanye kazi na watu wenye viburi vya uzima. Emsema wale wanne wakoma.
Wale wanne wakoma.
Emsema wale wanne wakoma.
Wale wanne wakoma.
Emsema aliyewaangalia wakoma aliona kama ni wakoma, aliona ni wadhaifu, aliona hawana nguvu, aliona hawana miguu, aliona hawana uwezo wa kutembea mbali.
Aliyewaangalia wakoma aliona kama ni wakoma, aliona ni wadhaifu, aliona hawana nguvu, aliona hawana miguu, aliona hawana uwezo wa kutembea mbali.
Lakini wakati Mungu anawaangalia wale watu, anaona miguu yao ndiyo itakaoleta majibu kwa ajili ya taifa. Mnaweza mkawa ndani ya kanisa mmegrade aina ya watu fulani, mmeweka aina ya watu fulani kwa sababu wana kazi, mmeweka aina ya watu fulani kwa sababu wana vyeo serikalini, mmeweka aina ya watu fulani kwa sababu wana vyeo kwenye jamii iliyowazunguka. Lakini Mungu hajawahi kukusudia, wala Mungu hajawahi kuwataka hao watu. Ni kwa sababu yetu sisi wenyewe, kwa sababu tunataka mambo mepesi, sio kushuka chini tukamruhusu yeye akafanya. Ukimwamini Mungu, Mungu huwa anabomoa aina ya viambaza vyote vilivyokuzuia kuona kama yeye ni Mungu. Huwa anavibomoa. Unaporuhusu imani mbele za Mungu, Mungu huwa hataki umhesabie kwenye level ya kwako ya elimu ulionayo, kwa sababu ukifanya kitu kwa level ya elimu ulionayo hauwezi kujua kama ni Mungu. Utasema ni kwa sababu ya kadigrii kangu niliko nako ndiko kamenifikisha hapa. Huwa Mungu haangalii. Emsema imani yenye maamuzi.
Imani yenye maamuzi.
Emsema imani yenye maamuzi.
Imani yenye maamuzi.
Nisikilize, siku zote imani yenye matokeo inayoweza kuleta matokeo kwenye maisha yako huwa haiangalii mazingira, huwa haiangalii wewe unafananaje, huwa haiangalii wewe watu wanakuonaje, huwa haiangalii watu watakuchukuliaje, huwa haiangalii watu watakusema wewe ni nani, huwa haiangalii. Imani iliyobeba maamuzi yenyewe ikiingia ndani, mtu huwa anaamua kufanya hivyo hivyo alivyo. Ile imani yenye maamuzi ilipoingia kwa wakoma, hawakujitazama, wakaenda kuliendea jeshi la Washami lililokuwa lina neema ya vyakula kwenye mahema yao. Maandiko yanasema hivi, wakati majamaa yale yanatembea, hatua moja, hatua mbili, hatua tatu, wale Washami waliokuwa kwenye mahema, masikioni mwao kulitoka aina ya kishindo ambacho hakijawahi kusikika. Walipojipima kwenye level za kwao za vita na majeshi walio nao, hawakupima kuona kwamba jeshi linalokuja linaweza likakutana na wao. Walichokifanya, wakaamua kukimbia, lakini wamekimbia vishindo vya wakoma. Nisikilize, shida sio Mungu, Wale majamaa walivyomwamini Mungu na ukoma wao, Bwana akawabadilisha, akawapa nguvu, akawapa authority ambao hawajawahi kusikia wale waliokuwa maadui wako kwenye makambi yao. Unaweza ukawa umekaa kwenye shida hiyo kwa muda mrefu, kumbe shida ni wewe, haujawahi kumwamini Mungu. Alafu ukamwambia Mungu, nimeamua leo sasa hii shida nimeiacha iondoke kwangu, nife nipone basi, lakini nimeamua. Hiyo imani haipo kwa watu.